Penengu penengu, njoeni hapa tupenenguke na tupenenguane. Everybody, mambo ni penengu penengu. Bwana DOTTO MAGARI amekasirika baada ya kuambiwa na HIV na girl. Huyo binti anaitwa Jel, sijui girl, sijui gani, kampenengua DOTTO MAGARI. Sasa penengu penengu, naomba mumsikize hapo DOTTO MAGARI.
Sinilala na wewe, wote tuna ukimwi, mimi na wewe. Ishe mkundu wako. Sinilala na wewe, wote tuna ukimwi, mimi na wewe.
Everybody, kama mlivyomsikiza DOTTO MAGARI, mambo ni penengu penengu. Ndugu zangu, inavyosemekana girl amekuja kupenenguka kudai kwamba DOTTO MAGARI ni muathirika. Mimi yote hayanihusu. Ninachouliza ni kwamba huyo binti amejueje kwamba DOTTO MAGARI ni muathirika? Na DOTTO MAGARI ameingia na kupanic kudai kwamba nishailala na wewe na ndio maana unajua mimi ni muathirika. Mtume Rasuli. Everybody. Nashangaa what happening. Mambo unajua ni penengu penengu. Yaani nikasema nyie mpaka kichwa changu kime confuse. Everybody. Yote tuyaweke pembeni. Amejuaje kwamba DOTTO MAGARI ni mwathirika au washaipenengua nao? Hmm? What happening? Yani mimi najiuliza, yani hicho kitu ndo na feel, yani najaribu ku confuse, yani everybody, who is this, who is this, what happening, what is this? Everybody, yani nabaki najiuliza vitu, nabaki na confuse. Au nyie penengu penengu hapo chini mnasemaje? Who is this, this is everybody. Na vulugwa mambo ni penengu penengu, wamejuaneje? So kweli na DOTTO kwa nini apaniki hivyo?
Ananisingizia mimi sina virusi vya ukimwi, nikipima ataibika. Pima DOTTO, watu wa Mungu hawayuni. Mimi na DOTTO tumefanya clinic moja kabla ya kuhama clinic. DOTTO unafanya clinic hospitali ya serikali, labda kama umehama sasa hivi baada ya kuwa mtu maarufu huku mitandaoni, ila mimi na wewe tumefanya clinic moja DOTTO, na ulikuwa mbishi kijana sana kutumia dawa. Yaani baba, sijui ni nani alikuja kukuokoa, ila ndugu ulikuwa umeisha. Huyu aliyekupeleka soba na kukusimamia utumie ARV vizuri, mshukuru. Lakini alisahau kukuambia kwamba kipindi unahudhuria CTC kuna watu tulikuwemo, kwamba ukitukutana na sisi huko kwenye mitandao ya kijamii usituchokoze, usitutukane kama unavyotukana watu wengine. Ni kweli tumehudhuria CTC moja, lakini sikujui hiyo haikuwa shida ya wewe kuja kuanza kunitukana. Okay? Huu ni ukichaa. Una shida gani au unanitaka? Ulikuwa unanipenda? Si ungeniambia tu vizuri ningekuelewa. Tena na hicho kitambi na wewe miguu sijui tungefanyaje? Anyway, kuhusu vidoti jamani. Kama ni mvi unaona vidoti tulia. Mimi na DOTTO tunavyo. Sawa. Na mimi sijasema waviu ndio wenye vidoti. Wewe mnasikiliza vitu vizuri kabla ya kukurupuka na kuanza kulialia kwa sababu mnaficha watu hali zenu. Virusi unavyo unavyo. Oh, riziki mwanzo wa chuki, riziki gani? Hiyo ulikuja kupata huku kubwani umezeeka. Mimi sijui kwa nini watu maarufu mkifanya makosa, mkiambia ukweli badala mkubali, mnaanza kurukaruka, oh, mimi nina hela, mmesema vibaya kwa sababu sasa hela zinahusiana nini na ukweli? Virusi unavyo unavyo. Watu wa Mungu, hii video ya mwisho, narudi nilikokuwa. Mimi sitaki uchokozi. Nawapenda sana, kwa elimu.
Naam, mtazamaji, huyo ni mwanadada anafahamika kwa jina la Cherry, ameamua kurekodi video akiwa na ameweka wazi kwamba ni kweli DOTTO MAGARI ni mwathirika na sio kwamba watu wanamzushia kama the way ambavyo yeye mwenyewe anavyodai. Na ameweka bayana kwamba DOTTO MAGARI alikuwa anahudhuria kliniki moja na huyu dada ambaye anafahamika kwamba ni mwathirika kwa muda mrefu. Huyu dada yeye ni moja kati ya watu ambao ameshawahi kujiweka bayana mitandaoni kwamba yeye ni mwathirika na wala hajifichi, hafichi hilo, alishaamua tu kuweka kila kitu clear kwamba ni mwathirika na anatumia dawa. Sasa basi amekuja kutoa ushahidi kwamba DOTTO MAGARI naye pia ni mwathirika na walikuwa wanahudhuria kliniki moja.
So kwa kifupi bwana, hili jambo bwana linazidi kushika hatamu huko mitandaoni, wadau mbalimbali wanazidi kulijadili kwamba Doto Magari akubaliane na hali, hakuna haja tena yeye kuendelea kukwepa kwepa kuficha kwamba si mwathirika wakati ni mwathirika kama the way ambavyo ilivyokuwa imewekwa huko mitandaoni bayana na huyu bidada ambaye yeye ni mwathirika na kila mtu anajua.
Kuna wale mabinti ambao wakati tunakwenda Dodoma walikuwa wamo kwenye gari ya Doto, nitawataja, mwende mkapime, la sivyo nawataja wote, nawajua. Mwende mkapime, mwanze kutumia dawa wote. Hali yake Doto si nzuri, ni kweli. Hata ukiangalia ngozi yake imepauka, mafuta ya kubali. Ukiangalia miguuni huku kama kuna fungus fungus. Kwa hiyo wanawake wote ambao wakati tukienda Dodoma anawapitieni pale Kimara, wewe wa Mwanza Msukuma, unakumbuka tulienda tuko Zanzibar, ulikaa siku ngapi? Wote mwende mkapime, la sivyo nitaweka picha zenu na nitawataja watu wajue kabisa, na nyinyi mnapaswa mkaangalie afya zenu. Doto mgonjwa, Doto mgonjwa, Doto mgonjwa. Na hiki ndio nitaona kipindi cha watu marafiki wa kweli watakaomshauri vizuri. Sasa hivi nimeona kuna watu wameanza kumnyanyapaa. Ni kosa kisheria kumnyanyapaa rafiki yako, ni kosa. Hatupaswi kumnyanyapaa, tunapaswa tuwe naye kipindi hichi. Ila wale mabinti wote, wale mabinti ambao tuko nenda Dodoma, mnaingia kwenye gari ya Doto, mnakumbuka eh? Mkapime, la sivyo nawataja na naweka na picha zenu. We White, we Msukuma, mnajijua wote mnapaswa kwenda kupima afya zenu ili kama changamoto imepatikana mwanze kutumia dawa. Na Doto, tafadhali fata masharti ya dawa kwa sasa, wacha.
Naam, bwana, hayo ni maneno ya Mwijaku akiwa anamsisitiza Doto Magari bwana, inatakiwa aende akapime na afuate masharti ya dawa. Hayo ni maneno ya Mwijaku baada ya kutangaza taarifa kwamba Doto Magari ni mwathirika. Basi moja kwa moja sasa hivi bwana amekuja na hiyo comeback akidai kwamba watu wadada ambao walikuwa wako close na Doto Magari bwana, inatakiwa waende wakapime ili waweze kujua afya zao kama vipi, waanze kabisa kutumia dawa, kwani yeye anawafahamu na akiona kwamba hawafanyi hivyo atawataja mmoja baada ya mwingine. Na mtazamaji, bwana Mwijaku anazidi kuvujisha ushahidi mbalimbali wa video ukiwa unamuonyesha Doto Magari akiwa yuko na warembo mbalimbali baada tu, na hii ni baada of course, yani hii ni baada ya Mwijaku kutangaza kwamba Doto Magari ni mwathirika. Kama unavyokumbuka ni kwamba usiku wa kuamkia leo ni kwamba Mwijaku ametikisa mitandao ya kijamii baada ya kuweka wazi taarifa za kwamba Doto Magari ni mgonjwa wa, yani ni mwathirika, anasumbuliwa na matatizo ya afya kwa namna moja au nyingine, jambo ambalo kiukweli limesikitisha na kushangaza wadau wengi sana huko mitandaoni baada ya kufahamika hivyo kwamba Doto Magari bwana ni mwathirika. Hiyo ni habari ambayo ilitolewa moja kwa moja na Mwijaku. Sasa kwa accusation kama hizi bwana, ni jambo ambalo linaonyesha kwamba ni hii issue bwana, kwanza kabisa ni kesi inafahamika kwamba kisheria bwana, kumsingizia mtu kwamba ni mwathirika ni kesi, anaweza kakushtaki na ukaingizwa matatani. Lakini kwa namna moja au nyingine, kitu ambacho amekifanya Doto Magari, kitu ambacho amekifanya Mwijaku, kama amekuwa na uhakika kiasi hiki, ina maana kwamba huenda akawa yuko real, anajua kwamba ni kweli huyu Doto ni mwathirika, na ndio maana amekuwa na confidence ya kutangaza hizo habari kupitia ukurasa wake wa Instagram waziwazi. Sasa baada ya kutangaza ni kwamba sasa hivi hapa bwana tumeshuhudia tumeona vitu mbalimbali hapa. Sasa hivi hapa Mwijaku amekuwa akivujisha video zikiwa zinamuonyesha Doto Magari akiwa yuko na warembo mbalimbali, jambo ambalo nafahamika kwamba moja kati ya sababu kubwa sana ambazo zinapelekeaga maambukizi bwana ni mambo ya zinaa. Kwa hivyo basi Mwijaku bwana amekuja kama vile na backup ya kuonyesha kwamba huyu Doto Magari bwana ni alikuwa anaendekeza sana wadada na ndio maana amejikuta ameingia matatizoni kuwa na maradhi hayo ya ukimwi.
Kwa hiyo hapa bwana, kuna video mbalimbali ambazo Mwijaku ameziposti zikiwa zinamuonyesha DOTTO MAGARI akiwa yuko na warembo, na katika video hizi bwana ameweka tu hapo emoji ya kusikitika, alafu akakaa kimya, hajaweka caption yoyote. Hii ni video ambayo ameiposti Mwijaku mara tu baada ya kutangaza kwamba DOTTO MAGARI ni mwathirika. Lakini pia baada ya hapo bwana, jambo ambalo tumekuja kulishuhudia ni kwamba wadau mbalimbali bwana wamekuja kuweka maoni yao kwenye comment section hapa. Kumekuwepo na comment nyingi kweli kweli zikiwa zinamuonyesha zikiwa wadau mbalimbali wakiwa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiki ambacho Mwijaku anazidi kukitangaza kwamba Dotto ni mwathirika. Moja kati ya wadau ni huyu hapa amesema kwamba bwana dai bwana kweli maskini hana kiapo. Kuna mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana ila Mwijaku, kwa hiyo hao wote ni wagonjwa, yani hao wadada ambao amewaposti hapo DOTTO MAGARI na wenyewe nao pia ni waathirika. Maana kama Dotto ni mwathirika alafu hao wadada walikuwa naye karibu kiasi hiki, je, na wenyewe hapo ni wagonjwa? Watu wanahoji huko mtandaoni. Kuna mdau mwingine hapa amekuja amecomment ameandika kwamba da, wadada wa chuo jamani, kama nawaona waliompa huo ukimwi.